Yetu hapa kukagua shule hii tangu mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndio itakuwa suluhu ya kupata haya anayozungumza mjumbe. Lakini kwa anayedai na mradi amesema kwamba ni kweli anadai, huyu atangulie kulipa pesa zake.
Na tunamlipa mheshimiwa.
Nadhani tumemaliza.
Kwa sababu tumekuja na kesho tutakuwa na majumuisho. Ni vizuri wewe ukamwagiza mwenye mwalimu pamoja, ili pia mkurugenzi kesho awepo na ofisi ya DC, wajiridhishe na watupe majibu kwenye majumuisho, nini kimefanyika kwenye shule hii na kwa nini hayo madeni yapo.
Lakini nipongeze ile kamati ya wananchi kwa kazi nzuri sana mliofanya hapa leo. Tumefurahi sana. Mwenyekiti, nakupongeza kama wananchi wameshiriki kwa kazi waliofanya kwa mikono. Naomba upeleke shukrani zetu kwao kwamba tumesema asante sana, maana kitu kizuri kimetokea hapa. Kijiji gani hiki? Laja. Na dalili ya hapa inaonyesha kwamba mna mipango mizuri sana. Kwanza jengo limejengwa vizuri. Tumekuwa tukizungumzia na mkuu wa mkoa amekuwa akieleza kwamba hii kitu ya kuweka ile nani pale isaidie popo ni muhimu sana.
Transparent budget.
Sasa tumeenda Ngorongoro, tumeenda wapi, hatujakuta. Hii ndio shule ya kwanza tumekuta hii kitu inafanyika. Nawapongeza kwa hilo na kwa ugunduzi huo mliofanya. Sasa sisi tumefurahi kwa mradi, kwa hakika nadhani wajumbe wangu wa kamati ya siasa nadhani mmeelewa. Tumeweka vyema. Sasa tunachowaomba vijana, mmeandaliwa na wazazi wenu na serikali yenu ya Mama Samia imeandaa mpango huu. Shule haikuwepo hapa kabisa, sasa shule imewekwa ili watu wetu wasome, wawe madaktari, wawe waalimu, wafanye kazi zote zinazofanywa katika nchi hii. Na ni vizuri hizo nafasi hizo za madaktari na waalimu zitoke hapa, zitokane na ninyi kwa kusoma hapa. Kwa hiyo mjitahidi msome, na hasa watoto wa kike msije mkadanganyike. Msome na kusoma na kusoma mpaka muwe madaktari kama mlivyoonyesha, kama mnataka kuwa madaktari. Wangapi wanataka kuwa madaktari? Ehe, sasa ninyi ndio mnatakiwa msome kwa kweli, kwa sababu madaktari wanahitajika mno.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule. Kama tusingejengewa shule, tungeenda huku Kansai ambapo ni mbali. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Tumejengewa shule nzuri, tumepunguziwa umbali. Shule hii isingekuwepo tungeenda pale Kansai. Tumepunguziwa umbali.
Hali ya mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu watoto wanatoka kule mbali alafu wanaenda mpaka Kansai. Mara wamezuiliwa na korongo hapo Dudai. Na tulipopata korongo la Dudai likaja kuzaa hii shule, ikawa ni ombi letu sisi wazazi kwamba watoto wetu wanahangaika, sisi wamama tunahangaika. Tukajengewa daraja, tukapata daraja, daraja ikaja kuzaa shule.
Serikali hii ya Mama Samia Dr. Suluhu Hassan itusaidie. Wanatoka mbali, japo tunasema ni karibu kwa sababu wanatoka mbali. Itusaidie tupate hostel ili hawa waweze kukaa hostel, ili hawa watoto wanaotoka mazingira magumu waweze kukaa hostel.
Tuko pamoja na ninyi, tunawatakia mfanye vizuri, na nimefurahi sana mwenyekiti kajibu vizuri namna mnavyokaa hapa, na serikali yenu imezingatia, umeme umekuja, barabara, na mwenyekiti wa council na chama.
Watakuja sasa ili mkae na wale wote, ili wazo la shule, wazo la zahanati basi lianze kwa utaratibu huo lipande, kwa sababu ni muhimu kwa kweli. Kwa kazi inayoenda mpaka na umeme ukaletwa, maana yake mambo yatapanuka hapa.
Tunashukuru kwanza kwa umeme kufika. Pia tunashukuru kwa uongozi wa Samia, kweli umeme utapunguza kabisa gharama za uendeshaji, kwa sababu mgodi umeanza kuanzia 2011, sasa mashimo yameshaenda mbali na uzalishaji umekuwa kama umeshuka. Kwa hiyo sasa hivi tukipata hii nafasi ya kutumia umeme vizuri, maana gharama za uendeshaji itakuwa ni kidogo. Labda kama tunatumia mashine za dizeli, unaweza kununua mafuta mashine mpaka kufika maeneo haya mafuta maanake ni 4,000 lita. Lakini sasa nafikiri tukishafunga mota za kuzungusha yale mawe, tutazungusha kwa muda mfupi na kwa gharama ndogo, na tunaweza tukazalisha zaidi kwa sababu ya wingi wa kazi.
Kwanza kazi ni nzuri, lakini kizuri tulichoona kupita kiasi usimamizi. Maana yake kwenye BOQ ya milioni 98 mliopewa, ule ukuta wa kuzuia udongo nadhani haipo. Kwa hiyo hiyo ni nyongeza katika fedha hizo hizo, lakini mpaka sasa mna milioni 6. Naomba niwapongeze sana waliosimamia wote na ushirika. Naona kama hapa kuna mshikamano nadhani kati ya viongozi wote, kitongoji, diwani, gavana, yani wanafahamu kitu hiki na hichi ndicho tunachokipenda. Tunakupongeza sana mama, tunakutakia kila laheri.
Nashukuru sana mama.
Tumefurahi.
Kwenye budget tumetenga milioni 150 kukamilisha milioni 140 kukamilisha haya mapengo mapengo ili shule iendelee kuwa kamili.
Safi sana. Very safi sana. Tunashukuru sana. Asante sana. Nizogeza na diwani.
Na kwa sababu amefanya vizuri mwalimu, tutaona nini cha kufanya kama kanisa.
Hiyo ndio maneno sasa.